Kisonga mbele, familia za takriban Wakenya 80 ambao wamekwama nchini Qatar baada ya kandarasi zao kutamatishwa ghafla na kampuni waliokuwa wakifanyia kazi wameitaka serikali ya Kenya kuingilia kati na kuwarejesha nyumbani kwa jamaa zao.
Kampuni ya United Cleaning Management inayopatikana jijini Doha nchini Qatar inalaumiwa kwa kutowalipa Wakenya hao mishahara yao ya miezi 4 hata baada ya kutamatisha kandarasi zao. Familia za waathiriwa hao zimesema kuwa kampuni hiyo imechukua stakabadhi zao za kibinafsi kama vile pasipoti, hivyo kuwafanya kukabiliana na changamoto za kurejea nyumbani. Ruth Obimbo anasema ndugu yake aliyetoka humu nchini kwenda Qatar mwaka wa 2013 ameshindwa kurudi nyumbani hata baada yake kutamatisha muda wake nchini humo.
Ashamaliza contract yake ya miaka 2, sasa anaelekea miaka 3 na kila tukimpigia simu anasema mshahara hapati, anateseka huko, mahali pa kulala hana, kula ni shida, anafanya kusaidiwa. Sasa kwa naomba kama kazi hakuna waturegeshee ndugu yetu.
Baraza la maimamu nchini wakiongozwa na Sheikh Mohamed Khalifa wamekemea kisa hicho huku wakitaka bunge la kitaifa kubuni sheria zitakazowalinda Wakenya wanaofanya kazi katika nchi za ughaibuni.
Wakenya hawa 80 kulingana na barua yao waliotutumia hii, ambapo kwamba inaeleza kilio chao chote na simu ambapo kwamba waliotupigia tulivyozungumza na wao, ni kwamba hivi sasa wana miezi zaidi ya 4 hawajalipwa mshahara wao.
Sasa kinachosubiriwa ni hatma ya Wakenya hao 80 ya kurejea nyumbani.
Tunamwomba waziri wa mambo ya nchi za nje Bibi Monica Juma, na barua hii tumemwandikia ya kwamba ahakikishe Wakenya hawa kwanza wamepatiwa haki yao, mishahara yao; pili wapatiwe makazi waishi kama binadamu.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Muturi.